Mambo tu msiyoyajua. Na wanasema ulama sira, ulama tarikhi, Yaqub alimwambia Mola wake, ya Rab, nitakapotaka kufa mapema nijulishe, mletee mtume anipe habari. Basi akaendaenda, wakati wa kufa ulipofika, akaja Israeli akamwambia nimetumwa. Na mitume daima wanakuwa mukhayyarun, mitume wote. Anakuja mtume, yani malakul maut anamwambia unataka kuendelea kuishi au unataka kufa? Hata Mtume Muhammad katika hadithi alisema, inna abdan min ibadillahi khayyarahu Allahu baina alkhuludi fi dunya warafiq al'a. Hii hadithi ya Mtume. Yupo mja wa Mwenyezi Mungu, Mungu amemwambia chagua, unataka kuendelea kuishi au kwenda zako kukutana na Mola wako. Masahaba wakamuuliza akachagua nini huyo mja? Bali rafiq al-a'la, huwezi kuishi milele, iko siku tu utaondoka, kwa hiyo bora niende. Mtume akachagua kuondoka, na mitume wengine walikuwa wakienda. Nabii Yaqub amwambia, ya Rab, niletee mjumbe atanijulisha angalau miaka miwili kabla. Ilipofika siku ya kifo, amekuja Israeli moja kwa moja, nimekuja kuchukua roho yako, unasemaje? Ala, subiri kwanza. Ya Rabbi, nilikuambia niletee mjumbe, mbona umeniletea ndo anakuja kuchukua roho yangu? Ndo mapema hivi? Kaambia laqad faalt, nimefanya hivyo, nikuletea mjumbe, bali sio mmoja, watatu nimewaleta, sikuwaona. Akamwambia umewaona kwa macho ya ayana. Sema inhinau dhahrika ba'da istiqamati, kupinda kwa mgongo wako baada ulikuwa sawa sawa. Huyo alikuwa mjumbe anakujulisha kwamba kifo kiko just around the corner. Huyo alikuwa mjumbe. Wewe jitizame ulivyo sasa hivi na ulivyokuwa zamani, kweli ko sawa? Hali hiyo haiko sawa. Zamani wazee nyie mlikuwa mnapiga plate moja peke yenu ya ugali nyumbani, siku hizi hata robo mnashindwa. Sasa ujue kwamba kifo kiko karibu. Hali za zamani na sasa hivi zina mabadiliko makubwa makubwa. Kwa hiyo nasema inhinau dhahrika baada istiqamati, alikuwa huyo ni mjumbe wa kwanza na kujulisha kwamba sasa unakaribia. Mmoja katika watu wa hikma alimuona bwana mmoja anatembea, akamwita akamuuliza, kama umruk? Akamwambia situna ama. Una umri gani? Akamwambia miaka 60. Akamwambia idhan anta mundu 60 aman tamshi ila rabbik tushaku an tasil. Ina maana we kuanzia ulivyokuwa unatembea miaka 60 unatembea unakwenda zako kwa Mola, karibuni utafika. Yani kama kwa Mungu ni mahali, kama mfano mseme Mombasa, miaka 60 wewe unakwenda, si uko karibu kufika? Basi anamwambia idhan anta uko karibu kufika. Kwa hiyo safari ya kwenda kwa Mungu miaka 60 unatembea tu, basi uko karibu kufika, ndio umri wako. Naam. Kwa hiyo inhinau dhahrika ba'da istiqamati, mgongo kupinda wakati ulikuwa sawa. Kisha anasema sawadu bayadu sha'rika ba'da sawadi, nywele zako kuwa nyeupe wakati zilikuwa nyeusi nzuri. Pia huyo ni mjumbe, huyo naye ni mjumbe. Anasema tena dhafuka ba'da quwwati, udhaifu wako uliojitokeza wakati ulikuwa very strong. Wote hao ni wajumbe, walikuwa wanakujulisha kwamba saa inakaribia, inakaribia, na kila ikikaribia itakavyokuwa refu yote, nasema al-lailu mahma tala fala budda min tulu'i al-fajr, usiku ukiwa mrefu utakavyokuwa, lakini alfajiri itachomoza. Na sisi tuishi tunavyoishi, hii tutakufa. Suala, tumeandaa nini kwa ajili ya vifo vyetu?